Mtazamaji, tusalie sasa hapa pwani ambacho kitendawili cha takataka jijini Mombasa, Lofty, si kigeni.
Lakini mbona huzunika unaposoma kitendawili hiki? Mtazamaji, tawala zilizopita zilijaribu kadri ya uwezo wao kujaribu kukitegua bila mafanikio.
Ila kupitia ushirikiano na wadau kutoka sekta za kibinafsi, jiji la Mombasa linaashiria kupata taswira mpya.
Mwanahabari wetu Sydney Chazima anaangazia hatua zilizopigwa katika kuondoa kizungumkuti cha taka ndani ya siku 100 za uongozi wa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir.
Nase.
Mombasa, jiji la raha mustarehe, ila kwa muda limekuwa likikumbwa na swala tata la takataka. Katika barabara kuu, kona na vichorochoro vya jiji yamekuwa makao ya matopa ya taka na hata katika sehemu nyingine kuunda vilima na milima.
Jenga mimi.
Lakini ni sehemu moja au mbili zilizoleta kero zaidi.
Eneo hili la Manyimbo lilikuwa kitambo ni eneo la makaburi, lakini eneo hili lilikuwa limejaa na taka miezi mitatu iliyopita ama miezi kadhaa iliyopita.
Kama inavyosema kuwa afaye hana usemi.
So watu pia walikuwa wanamwaga taka kwa sababu ilikuwa hapa ni makaburini, hakuna mtu ange question.
Waliweka hapa mahali kama substation ya kutupa taka without realizing that this is a graveyard here.
Na kwa kuwa eneo hili hili la makaburi lilikosa mtetezi, taka zikajazwa hadi kuunda kilima kidogo. Penye taka pakakosa raha.
Taka zilikuwa zinajaa hadi harufu ilikuwa nyingi, tunapitana hadi na panya, inabidi tunavaa mask kwa kazi zetu tukipita hapa. Pia security ilikuwa si nzuri, na hata pia watoto walikuwa wakivuka, taka zilikuwa zimeziba barabara hadi nusu, mpaka watoto walikuwa wakivuka barabara. Kuna siku mtoto mmoja aliwahi kugongwa.
Swala hili lilizidi kuwaka moto pale lilipoingiliwa na siasa za kidini.
Yeah, we were not pleased so much about what was happening here, and it became an eyesore because many people had turned it into a dumping site.
Serikali ya kaunti ikatii wito, kwanza ikawa ni kutafuta chanzo cha kuwepo kwa taka.
Na pia wakija kumwaga ilikuwa hakuna magari ya kuja kuzibeba. But tashukuru sasa hii magari yako.
Kupitia juhudi zao, serikali ya kaunti ya Mombasa iliondoa taka katika makaburi ya Manyimbo na kuyaelekeza Mwakirunge. Ua wa kuzingira makaburi hayo ukajengwa. Barabara ya Manyimbo sasa ni nywee. Hali karibu sawia ilikuwa katika soko la Kongowea.
Soko ilikuwa inanuka, na saa hii hata ukiangusha chini unaokota unakula tu, bora unapulisha tu kidogo vumbi toke, unaendelea kukula.
Kupitia ukuruba na wadau kutoka kitengo cha ustawi wa biashara na viwanda KNCCI, serikali ya kaunti ya Mombasa imeweka mikakati ya kuhakikisha eneo la Mwakirunge lina uwezo wa kupokea taka kutoka maeneo mengine.
We have been requested for some issues. These are temporary measures, repair of some of the county equipment, provision of some bulldozers here to sort out the challenges that are faced at this dump site.
Kunao pia wenye wazo kuwa taka zafaa kurudishwa katika matumizi mapya, yani recycling.
Long term solution, I usually think about maybe disposing zile ambazo ni za majani majani ambazo zinaweza kutumika kwa kulima kama manure, na zile zingine ambazo zinaweza kuwa recycled kama plastics.
Sasa kaunti ya Mombasa kupitia mradi wa Mombasa Yangu inawapa vijana kandarasi ya kusafisha mji kila siku, lakini wakazi wa jiji hili wanahimizwa kutia juhudi kibinafsi.
Tukishaweza kuweka mikakati ya kisawasawa, itakuwa ni public assistance in this. Yani binadamu lazima sote tukubali ya kuwa mji ni wetu sote.
Tungeomba wananchi wa Mombasa nao pia wawajibike upande wao.
Sydney Chazima, NTV.